Russia yaweka tayari makombora ya nyuklia yatakayomfanya adui afikirie mara mbili. Russia imetangaza kuwa imeweka tayari makombora yake ya nyuklia ambayo Rais Vladimir Putin aliwahi kusema kuwa yatawafanya maadui wa nchi hiyo kufikiria mara mbili kuhusu vitisho vyao. Mkuu wa shirika la anga za juu la Urusi la Roscosmos ametangaza kuwa nchi hiyo imeyatuma makombora ya masafa marefu ya Sarmat kwenye eneo la mapigano. Mkuu wa Roscosmos Yuri Borisov amefichua kuwa mfumo wa kimkakati wa Sarmat umechukua mkao wa tahadhari ya mapigano. Kombora la Sarmat ambalo uundwaji wake ulitangazwa mnamo mwaka 2018 limewahi kuonyeshwa mara kadhaa katika magwaride ya kijeshi mjini Moscow. Katika hotuba ya kuifichua kombora la balistiki la baina ya mabara ICBM mnamo Machi 2018, Putin alipongeza safu ya silaha mpya za kisasa ambazo alisema zinaweza kufanya mfumo wa kuzuia makombora wa Marekani kutofanya kazi. Putin alisema kwa yakini kuwa Sarmat ni silaha ya kipekee. Kombora la RS-28 Sarmat lina uwezo wa kubeba kwa uchache vichwa 10 vya nyuklia na linakusudiwa kuchukua nafasi ya makombora ya ICBM ya R-36. Russia imesema kuwa mfumo huu wa makombora unaweza kushambulia hadi nchi ya kaskazini au ya kusini za sayari ya dunia. Kulingana na makadirio ya wataalamu, RS-28 Sarmat lina uwezo kubeba vichwa vya kivita vya MIRV chenye uzito wa hadi tani 10 kwenye eneo lote duniani. Hayo yanaripotiwa siku chache baada ya naibu mwakilishi wa kudumu wa Russia katika Umoja wa Mataifa kusema kuwa Russia imetahadharisha mara kadhaa na kila wakati kwamba hali ni ya hatari mno na kuna hatari ya kutokea mapigano ya moja kwa moja kati ya Russia na NATO. Hadi sasa shirika la kijeshi la NATO na waungaji mikono wengine wa Ukraine wa kimagharibi wameshatuma zaidi ya dola bilioni 160 za msaada wa kijeshi na silaha kwa nchi hiyo, na wamelazimika kupokea mamilioni ya wakimbizi na waathiriwa wa vita vya Ukraine katika nchi zao. Mwanadiplomasia huyo wa Russia ameendelea kueleza kwamba NATO imejiingiza mno katika vita vya Ukraine na hakuna uhakika kwamba mbali na silaha na vifaa, nchi za magharibi hazitumi majeshi yao huko Ukraine na kushiriki katika operesheni maalum. Vita vya Ukraine vilianza kutokana na nchi za magharibi kutozingatia matakwa ya kiusalama ya Moscow na upanuzi wa vikosi vya NATO hadi karibu na mipaka ya Russia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hatua mpya ya Marekani ya kukoleza moto wa vita inayopelekea Ukraine risasi zenye madini ya urani. Serikali ya Rais Joe Biden wa Marekani imeamua kwa mara ya kwanza kuipatia Ukraine risasi zenye madini ya urani hafifu. Risasi hizo ni sehemu ya shehena mpya silaha ambayo itatangazwa mnamo siku zijazo. Risasi zenye urani hafifu zitatumiwa kwenye vifaru vya Kimarekani vya Abrams ambavyo itakabidhiwa Ukraine na zina uwezo wa kuteketeza vifaru vya Russia. Kiev inatarajia kupokea shehena risasi hizo kwenye kipindi cha wiki chache zijazo, na japokuwa kiwango kamili cha shehena mpya silaha itakayopatiwa Ukraine bado hakijafahamika, lakini silaha hizo zitagharimu dola milioni 240 hadi 375. Miezi michache iliyopita, Uingereza pia ilipeleka Ukraine silaha zenye madini ya urani hafifu, lakini hii ni mara ya kwanza kwa Marekani kuchukua hatua hiyo, na inatarajiwa kwamba hatua hiyo ya Washington itazusha makelele. Katika hatua tatanishi nyingine inayofanana na hiyo, Marekani tayari ilikwisha ipatia Ukraine shehena ya mabomu ya vishada, cluster bombs, ili yatumie katika vita na Russia. Marekani ikiwa ndiye kinara wa nchi za magharibi na shirika la kijeshi la NATO inafanya kila iwezalo kuendeleza na kupanua wigo wa vita vya Ukraine kwa lengo la kuidhoofisha Russia kadiri inavyowezekana na kuisababishia nchi hiyo maafa makubwa ya roho za watu na hasara kubwa kwa zana zake za kijeshi. Hatua ya karibuni kabisa ya Washington katika uga huo ni kupeleka Ukraine risasi zenye urani iliyohafifishwa. Kwa kuzingatia mkwamo uliopo hivi sasa katika mashambulio ya kujibu mapigo yanayofanywa na jeshi la Ukraine, hatua hiyo inachukuliwa kwa matumaini ya kutoa vipigo vikali kwa wanajeshi wa Russia na kuwalazimisha waondoke katika maeneo aliyoyateka. Utumiaji wa risasi zenye madini ya urani hafifu ni miongoni mwa masuala yanayopigiwa kelele na wapinzani wake, ukiwemo muungano wa kimataifa wa kupiga marufuku silaha zenye urani. Wametangaza kuwa aina hiyo ya silaha ni hatari inayosababisha saratani au kuzaliwa watoto wenye ulemavu. Urani hafifu ni miongoni mwa mabaki ya urani iliyorutubishwa ambayo inapotumiwa katika risasi huwezesha kupenya kwa urahisi kwenye magari ya kivita na kuyateketeza kwa haraka, lakini husababisha pia wingu linalotokana na vumbi la chembechembe za urani ambalo lina athari mbaya kwa wanadamu.
Viumbe vingine pamoja na mazingira pia. Marekani ilitumia kwa wingi risasi zenye urani hafifu katika vita vya Ghuba ya Uajemi kwenye miaka 1990 na 2003. Mnamo mwaka 1999 shirika la kijeshi la NATO nalo pia lilitumia silaha hizo angamizi katika mashambulio dhidi ya Yugoslavia. Kwa mtazamo wa serikali ya Biden, kupata ushindi Russia katika vita vya Ukraine tena mbele ya macho ya NATO kutalidharaulisha shirika hilo la kijeshi na kupelekea kupanuka zaidi ushawishi na nguvu za Russia kikanda na kimataifa na kubadilisha mlingano wa kiusalama, kijeshi na kisiasa barani Ulaya kwa madhara ya nchi za Magharibi. Kwa hiyo katika mantiki ya serikali ya Marekani ni jambo linalokubalika kuchukua hatua yoyote ile itakayozuia kudhibiti kwa jambo hilo, ikiwa ni pamoja na kutumia risasi zenye urani hafifu. Aidha, Rais Joe Biden wa Marekani na maafisa wakuu wa kijeshi na usalama wa serikali yake wanaamini kuwa vita vya Ukraine ni fursa ya kipekee na isiyoweza kujirudia kwa ajili ya kupambana na Russia kadiri inavyowezekana na kuidhoofisha nchi hiyo ili hatimaye kuzuia kukamilika mpango wa kuasisiwa mfumo wa kambi kadhaa duniani. Kwa sababu hiyo, na kama wanavyodai wenyewe, wamejizatiti kuhakikisha wanaizuia Russia kushinda vita vya Ukraine kwa gharama yoyote ile. Kwa mtazamo wa Moscow, madhumuni ya Marekani ya kuendeleza vita nchini Ukraine ni kuidhoofisha Russia kadiri inavyowezekana, lengo kuu hatimaye ikiwa ni kuigawanya vipande vipande nchi hiyo. Kauli ya karibuni zaidi iliyotolewa kuhusiana na suala hilo ni ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, aliyedokeza kuwa ni 5% tu ya bajeti ya ulinzi ya Marekani inatumika kwa ajili ya kuipatia Ukraine misaada ya kijeshi na silaha. Blinken ameendelea kusema, sasa hivi tunalidhoofisha na kuliangamiza jeshi la Russia kwa gharama ndogo mno ikilinganishwa na gharama za matumizi yetu mengine ya kijeshi. Ni jambo zuri kuwepo Russia iliyodhoofishwa. Kutokana na yote hayo, inatarajiwa kwamba vita vya Ukraine ambavyo hadi sasa vikiwa katika mwezi wake wa 19 vimeshasababisha maafa makubwa ya roho za watu na hasara kubwa za kijeshi sambamba na kuteketeza miundombinu ya Ukraine, sio tu havitaisha bali vitaendelea na kupamba moto zaidi kutokana na uungaji mkono mkubwa ambao Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine anaupata kwa Marekani na nchi nyingine za Magharibi. Na hiyo ndiyo hali aliyoitabiri pia katibu mkuu wa Umoja Mataifa mnamo siku ya Ijumaa ya tarehe mosi Septemba. Antonio Guterres alisema haoni kama kuna matarajio yoyote ya kuhitimishwa mapigano nchini Ukraine, lakini inapasa juhudi zifanyike ili kupunguza athari haribifu za vita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mahakama ya Kiev imeamuru bilionea Kolomoisky kushikiliwa. Mahakama mjini Kiev, Ukraine imeamuru bilionea Igor Kolomoisky awekwe kizuizini kwa miezi miwili kutokana na tuhuma za udanganyifu na utakatishaji fedha au alipe dhamana yenye thamani ya pesa za Ukraine milioni 509. Bilionea huyo mwenye umri wa miaka 60 ambaye aliwahi kuwa mshirika wa Rais Volodymyr Zelensky na mmoja wa watu tajiri zaidi Ukraine, alifika katika mahakama akiwa amevalia nguo zenye bendera ya Ukraine. Shirika la kijasusi la Ukraine SBU limesema Kolomoisky alikuwa akishukiwa kuhusika na udanganyifu na kujipatia mali kinyume cha sheria. Mahakama hiyo imeamua kumweka kizuizini kama hatua ya kujihami. Kolomoisky alimuunga mkono Rais Zelensky wakati alipokuwa mgombea wa urais mwaka 2019. Kabla kuwa rais, Zelensky alipata umaarufu kama msanii wa vichekesho aliyekuwa akiigiza kwenye televisheni inayomilikiwa na bilionea huyo. Kwingineko, Medvedev ambaye ni rais wa zamani wa Urusi na mwenyekiti wa Baraza la Usalama anasema kuwa Moscow imewaandikisha takriban watu 280,000 kujiunga na jeshi la nchi hiyo tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Akizungumza wakati wa ziara yake kwenye kisiwa cha Sakhalin kilicho mashariki mwa Urusi, Medvedev amesema sehemu ya waliojiandikisha ni kutoka kwenye jeshi la akiba, wengine ni watu wa kujitolea na kutoka kwenye makundi mengine. Dmitry Medvedev aliyeongoza Urusi tangu mwaka 2008 hadi 2012 amekuwa sauti muhimu katika kumuunga mkono Rais Vladimir Putin kwa hatua yake ya uvamizi dhidi ya Ukraine. Tangu mwanzoni majira ya machipuko, jeshi la Urusi limeendesha kampeni ya kusajili wanajeshi wa kujitolea kwa kufanya matangazo mengi mitandaoni na katika mitaa nchini humo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.